Waheshimiwa wajumbe, nimeona somo hili baada ya kusikia somo letu la kwanza leo katika misa takatifu, naona tusome na sura hii ili kidogo kutoa picha ya ukarimu wa wenzetu waamini wa kanisa la mwanzo. Hapa unaona kabisa kama alivyotuambia Baba Askofu Mkuu katika tafakari ile, lilikuwa ni kanisa ambalo ni lenye umoja, mshikamano, upendo ndio uliokamilisha ukarimu wa moyo wa huyu Yusufu ambaye tumesoma sura ya 4. Mali ilikuwa ni yake, shamba analitoa kwa moyo wote, na hapo watakuwa wanagawiwa kadiri ya mahitaji. Sura ya pili iliyokuja na mwingine akatoa shamba hivyo hivyo, umeona alivyolimega. Ukitoa uwe umetoa, sio unapeleka tena kasehemu kingine na sehemu nyingine unaweka pembeni. Na kwa sababu Ananias alionekana kama anatoa ukarimu ule kama alivyotoa mwenzake, mitume wangemuona labda awe ni muhasibu wa jumuiya ile ya kwanza, lakini tumeona mambo ni tofauti. Nimechukua tusome hili ili sisi wajumbe kutoka majimboni na hapa makao makuu, sura yetu tunayoitafuta ni hii ya jumuiya ya kwanza, na kipimo ni hicho. Lakini sisi tujichukue zaidi kwenye nafasi hii ya wapili, kwa sababu ule wa kwanza ni mtakatifu. Tumchukue yule aliye mess up, kama tunavyochukua Yuda Iskariote na mitume wengine. Yuda Iskariote anatakiwa awe kielelezo kwetu sisi ambayo tunaendelea kuishi. Ame mess up na haonekani kufanya toba akarudi akawa mtakatifu kama vile mitume wakina Petro ambao walikuwa wanamkana Bwana wetu Yesu Kristo mara tatu, lakini baadaye wanakuja kivingine. Na hata baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio tunapowaona mitume wana nguvu ya kutoa ushuhuda. Petro kabla ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo alitetemeka kweli. Unakumbuka wakati fulani alimkana mara tatu kwa ushuhuda wa kamama kamoja. Yule mama alisema, we, sikukuona kule unaota moto wakati ule. Petro pale, na huwa mnaigiza kwa kuimba, si mimi. Sauti ile sio ya mwanaume Petro yule wa ufufuko. Alitetemeka. Yule mama kadiri ya desturi za Kiyahudi hangeruhusiwa kutoa ushahidi peke yake, labda wangekuwa watatu au wanne wanasimama ushahidi wa mtu mmoja. Lakini katika mashitaka ya kumshitaki Petro ilikubalika, na Petro akang'aka kweli, sio mimi. Jogoo anawika mara tatu.
Je, unaposoma sasa Petro baada ya ufufuko analingana na yule? Lakini hata wakati ule alikuwa amejaribu kabisa, alikuwa amejaribu kwa nguvu kabisa kumtetea Bwana wetu Yesu Kristo. Mnakumbuka kuna kipindi Petro alichukua sikio la Marko na Bwana wetu Yesu Kristo akasema, rudisha upanga wako alani. Alikuwa tayari, yani Petro hakuwa mzaa sharp. Na yule jamaa nadhani alikosa shingo akachukua sikio, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu aweze kuendelea kuishi yule baba. Ndugu zangu, sisi tumekuja hapa kutoka majimboni. Jumuiya yetu ya kwanza ni ile ya sura ya 4, kutoa kabisa kwa ajili ya wote, na ndio mpango wa kanisa. Hata tunaposema sasa tutoe ukarimu mashirika ya kipapa, nia yetu ni kuendelea huko, lakini hii sura ya 5 inatueleza tulivyo kule kabisa. Tunakusanya michango, ukarimu wetu. Je, hatui kama familia ya Ananiasi? Hata tulivyoleta hapa hivi, je, kwenye mfuko wa Ananias tulivyobakiza huko, iliyoenda huko ni mingapi? Ni vingapi ambavyo badala ya kuja kwenye akaunti hizi imedondokea mahala pengine, lakini ni vya kanisa, tumetoa kwenye kanisa, katika jumuiya, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika vyama vyetu vya kitume, katika parokia zetu, katika majimbo yetu. Ndugu zangu wajumbe, mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza baada ya kuchaguliwa na Baraza la Maaskofu hapa niingie katika tume hii, tulifanya collections hizi, ukarimu huu majimboni. Hakika tulipeleka milioni 16. Milioni 16 tulipeleka Roma. Hiyo ilikuwa ni rekodi ya hali ya juu, kwa sababu kule nyuma tukitazama mchango uliopita pale tulikopeleka, na wakati ule hata shirika la Mtakatifu Petro tulikuwa tupeleki baba, halikuwemo. Ndipo pale wakati huo wakaleta Roma kama hili tuwe tunachangia. Ilikuwa ni shirika moja mawili, Utoto Mtakatifu na misioni peke yake, na misioni ilikuwa haieleweki sana. Kwa hiyo kama tulikuwa na milioni 7 hivi nilivyojaribu kuangalia pale, basi tukajikunja milioni 16. Tulikuwa na majimbo 30. Baada ya muda tumeendelea mpaka tulipo, na bila shaka takwimu sasa zitaonyesha hizo baadaye kabisa. Usifichue saa hizi, mubaki nazo tu. Mimi nasema sema tu ili kusudi baadaye mtasema sasa mlitoka wapi na mnaenda wapi. Lakini ndugu zangu, hata kama tungesema tu majimbo yote, sadaka tu tukatoa kwa ukamilifu kama tunavyotakiwa kutoa siku ya mito, yani sadaka inayosomwa mule ambayo tunapeleka tukaratibu pale, inayosomwa mule tu, baba, Kanisa la Tanzania nadhani lingeogopa. Kama kweli tungetoa sadaka zile mnaosema kila parokia Jumapili hii tumepata hiki, tukapeleka baraza la maaskofu, tukapeleka zile sadaka zetu. Na kwa kawaida Dominika zile inatakiwa usichangishe chochote, usifanye mchango wa aina yoyote, kila kitu. Na ndio tunasema sadaka, matoleo na zawadi mbalimbali na ukarimu wa watu mbalimbali tunakusanya kama hivi. Mababa, baba nadhani tumeanza vizuri na bahasha hizo hazikuwepo. Mimi nasema ili kusudi ifike mahali tuwe kweli kama yule wa kwanza. Sasa tujiulize tuko wa Ananias wa leo ni kiasi gani? Yule kalikuwa kashamba tu, sijui kalikuwa na ukubwa gani. Sembuse leo sisi hizi ambazo hazileti hapa, na inavyokuwa vigumu hata kule parokiani, nadhani director hapa mkurugenzi, lakini tunaenda mapadre wetu wanaenda hivi hivi, na unaona kabisa ukarimu huu mnaoona, maana yake mioyo inafunguka, inafunguka. Lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu, inafunguka, wanazidi kuachia, wanazidi kuachia, wanazidi kuachia. Na kanisa la Tanzania tutakuwa katika mtindo huo kwa namna hiyo. Sisi na tujikute ni Ananias, sio yule Yosefu yule. Tujikute sisi ni wakina Ananias kwa sababu Yosefu ni mtakatifu. Tujikute ni wakina Ananias, na kwa kweli kama ilivyo ni akina Ananias. Hata askofu hapa naweza kuwa ni Anania wa kutosha. Padri wangu nani ni Anania. Yaani ninapofika mahala fulani nitoe chote hiki nipeleke kule, unaanza kupata na kigugumizi fulani, kwa sababu unakuja kukuta mbona hapa tunahitaji matumizi hapa, wahasibu majimboni. Hata ikifika pale yani anatetemeka, sasa nikipeleka kule leo hiki mbona hiki hakipo, hebu tuchukue kwanza hiki. Unakiweka pale, unasema una nia njema. Nia njema peke yake haitoshi. In moral theology, goodwill alone is not enough. Should be the intention and the goodwill together. Si kwa sababu nilikuwa na nia njema. Una nia njema, unataka kujenga kanisa kwa kuiba, kwa kuuza madawa ya kulevya. Kanisa tunalihitaji, lakini the means must justify the end and the end must justify the means. Hakuna namna nyingine, la sivyo tutazoa fedha chafu tutashindwa hata kuzitakasa, hazitakasiki. Ndugu zangu wapendwa, hilo natoa kama changamoto kwetu sisi tu Ananias, tusali na kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuende kule tukawafanye wale wote ambao wanakuwa ni Ananias kwa taratibu, sio kwa nguvu kama polisi. Tuende kabisa taratibu kwa sala, tusiende kule kwa nguvu na ukasema sio unatafuta na logic gani. Hapana, nenda tu kwa neema ya Mungu kama mnavyoenda baba. Ni hivi hivi kwa unyenyekevu kabisa, tunaenda taratibu. Hata maaskofu hatujui wakati fulani unashangaa tu, unapata ripoti kama hili zimepelekwa hizo, sasa unashangaa, mbona hizi hata nani, hata kaparokia fulani kadogo kadogo hapa haingewezekana. Lakini sasa utafanya nini? Tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu, mkituombea sisi maaskofu kwanza, na sisi tusiwe Ananiasi, tujaribu kuwa kama Yosefu yule wa sura ya 4, na mapadwe wote na wadau wote na watu wote, ili kusudi jamani, lile wazo lililokuwemo katika jumuiya ya kwanza ambalo ukamilifu wake na utaendelea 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 mpaka mwisho wa dahari. Hatutegemei kuwa wakamilifu kama jumuiya ile ilivyoanza pale na kukusanya vyote kuwa kwa pamoja, lakini basi tunapoendelea kuzae matunda mema. Hilo ningeomba sana Tunakapokuwa tunajadili hapa na katika ukarimu huu mtakao kuwa mnaeleza sasa umekuwa kiasi gani. Kama nilivyowaambia mimi, tulipoanza ilikuwa milioni hazikuzidi 16, tuweze tukaona maendeleo yetu ya namna gani, na tusibaki tunanungunika, bali tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.